Ni alfajiri na mapema kumepambazuka. Katika familia ya mzee Zambi walikuwa katika mazungumzo juu ya kijana wao aitwaye Baraka kuhusiana na swala la masomo, kwa sababu kijana wao alikuwa amehitimu darasa la saba, hivyo ilikuwa ni muhimu sana akaanze mafunzo ya sekondari katika shule moja iitwayo Komelo Sekondari. Wazazi wa Baraka walijitahidi sana kuhakikisha mwanao anapata kila kitu ambacho kinahitajika shuleni. Waliandaa mahitaji yote ya msingi ili mwanao akasome katika shule ya Komelo. Shule hiyo ilikuwa ni shule yenye mabweni na ilikuwa ni shule yenye mabweni yenye vyumba vingi sana. Baraka alipelekwa shuleni ili akaanze kidato cha kwanza. Walimu walimpokea kijana Baraka kwa furaha sana, furaha isiyo na kikomo, kwa sababu waliamini ya kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Pia waliweza kumkaribisha kwa kumwambia kijana Baraka, karibu sana, karibu sana Baraka. Basi kijana Baraka alifurahi sana kwa mapokezi mazuri ya walimu, hivyo aliamini hata safari yake ya masomo itakuwa nzuri sana. Baraka alionyeshwa chumba maalum ambacho kinafahamika kama dom ama chumba cha wanafunzi kwa ajili ya mapumziko, hasa mida ile ya usiku masomo yanapoisha. Aliweza kuonyeshwa chumba ambacho atakuwa akipumzika na wenzake nyakati zile za usiku. Wenzake hao wakiwa ni sita, huku yeye akiwa anaongezeka ni wa saba. Lakini chumbani hapo kulikuwa hamna mtu kabisa, kwa sababu wanafunzi wenzie walikuwa wako katika masomo yao ya kila siku. Hivyo aliweza kuonyeshwa tu kitanda, yani sehemu ambayo ataweza kulala kijana Baraka. Baada ya muda wa vipindi kuisha, wanafunzi waliweza kurudi mabwenini na kuukuta ugeni wa kijana Baraka. Walimkaribisha sana kwa sura za tabasamu mno. Baraka aliwaambia wanafunzi wenzie sita, naomba mnionyeshe vyoo vya shule vipo wapi. Kijana Baraka aliweza kuonyeshwa mazingira yote ya shule. Walizunguka huku na kule kwa ajili tu ya kijana Baraka aweze kufahamu mazingira ya shule jinsi yalivyo, ili aweze kuzoea mazingira, asiwe ni mtu wa kuuliza mara kwa mara. Baada ya muda kwenda sana, huku giza likiwa linakaribia kuingia, Baraka na wenzie walijiandaa pamoja kwenda kujisomea masomo yale ya usiku yanayojulikana kama prepo. Baraka alichukua madaftari yake matatu ikiwa ni mapya kabisa, na daftari moja la mwanafunzi aitwaye Hansi ambaye alijitambulisha kwa jina la Hansi. Alifungua daftari lake jipya ili aanze kuandika, lakini akafunua pia na daftari la kijana Hansi ili aweze kukopi matini ama notisi za mwenzake, naye aweze kuwa na notisi za somo hilo. Lakini cha ajabu, kijana Hansi alifungua ukurasa wa kwanza, akaenda ukurasa wa pili, lakini ghafla aliona kitu cha tofauti kabisa na alichotegemea. Hakukuta maandishi yoyote, lakini katika kurasa ile ya pili alishangaa sana kuona daftari yenye picha ya mdada akimwonyesha kutabasamu katika daftari. Alishangaa sana, akafunika daftari na kutazama huku na kule kama kuna ambaye aliyekuwa akiangalia wakati anafungua daftari lile. Lakini kwa bahati nzuri wenzie walikuwa wako bize, hivyo hakuweza kuona mtu yoyote nini kinachoendelea katika daftari lile.
Kijana Baraka ilibidi aanze kumtafuta kijana ambaye amejitambulisha kwa jina la Hansi, ambaye alimpatia daftari. Aliangalia huku na kule akimtafuta kijana huyo Hansi, lakini cha ajabu hakufanikiwa kumwona tena kijana Hansi. Akajaribu kumuulizia rafiki yake ambaye alikuwa amekaa karibu, "Je, umemuona kijana Hansi?" Akamjibu, "Mbona hatuna mwanafunzi anayeitwa Hansi katika darasa letu?" Baraka kwa wasiwasi alishtuka sana na kumwambia, "Amenipa daftari lake hili hapa." Lakini cha ajabu walikuta daftari halina hata jina. Lakini wakati Baraka anakabidhiwa daftari lile lilikuwa na jina. Basi Baraka aliweza kuficha daftari lile katika mkoba wake wa madaftari. Baada ya saa 4 za usiku kufika, kijana Baraka na wanafunzi wenzie walienda kulala. Ni usiku, ni muda wa kulala. Baraka alitandika kitanda chake na taratibu akajilaza, huku akiwa na mawazo juu ya jambo ambalo hajawahi kuliona. Ndo kwanza anaona mauzauza kama haya. Baada ya wenzake kulala usingizi mzito, Baraka bado akiwa na mawazo na wasiwasi juu ya daftari la kijana ambaye amejitambulisha kwa jina la Hansi, ambaye baadaye hakuonekana kabisa. Hali hii ilimfanya ashindwe kulala. Akiwa bado yuko macho, kijana Baraka alisikia kitu kimegonga, kimegonga tena tranka ndani ya chumba ambacho yupo na wenzake, wenzake wakiwa wamelala fofofo. Baraka alishtuka sana, akaangalia, je, ni nini? Cha ajabu hakuona kitu chochote, lakini bado akaendelea kuwa macho. Lakini kwa ghafla tena alisikia kicheko katika korido na sauti za viatu, mtu akitembea huku na kule. Ghafla ndani ya chumba alicholala aliona begi lake la madaftari likiinuka juu juu na zipu zikijifungua zenyewe, yaani zinajifungua zenyewe bila hata ya mtu anayefungua kuonekana, yaani zinajifungua zenyewe na mtu haonekani anayefungua. Kwa mshangao mkubwa na kuduaa, kijana Baraka aliona daftari tena ambalo alipewa na kijana Hansi likitoka lenyewe katika mkoba huku likijifungua na kujifunga, daftari likiwa hewani linaelea, lilianza kuelekea katika upande wa kichwa ambapo kijana Baraka aliweka tranka lake. Ni maajabu. Baraka akiwa anaendelea kushangaa huku akiwa ameduaa sana kuona mauzauza ambayo ni siku ya kwanza toka afike shuleni hapo ameanza kuyaona. Daftari lilijiingiza lenyewe ndani ya tranka lake. Je, ni nani alifungua tranka? Hayupo, ila daftari liliweza kuingia. Kijana Baraka aliogopa sana. Kwa sababu ya uoga, alivuta shuka na kujifunika gubigubi. Aliamua kulala. Lakini baada ya dakika chache kupita, Baraka alihisi kuna mtu alikuwa akimgusa katika nywele na ubavu wa upande mmoja ambao alikuwa ameuacha kwa juu. Kijana Baraka alishtuka, akapiga kelele, lakini cha ajabu wenzake hawakushtuka wala hakuna ambaye aliweza kusikia.
Asubuhi ilipofika, kijana Baraka alijiandaa pamoja na wenzie kuelekea shuleni. Aliangalia sana mazingira ya shuleni, akaona hayamridhishi kutokana na mambo ambayo anakuwa akiyashuhudia usiku. Baada ya wanafunzi kumaliza usafi, mwalimu mkuu aliwaita wanafunzi wote waende mstarini kwa ajili ya ukaguzi kama ni wasafi au ni wachafu. Baada ya ukaguzi kuisha, waliruhusiwa kuingia madarasani. Baada ya dakika chache kupita, wakiwa wametulia katika vyumba vya madarasa, aliweza kuingia mwalimu darasani kwa ajili ya kufundisha somo la hesabu. Baraka alichukua daftari moja ambalo lilikuwa jipya kabisa ili aanze kuandika. Mwalimu alimwomba kijana Baraka ajibu japo hata swali moja tu la hesabu. Kijana Baraka aliweza kujibu vyema sana na mwalimu alimpongeza. Baada ya vipindi vitatu kupita, kengele ya breki iliweza kugonga. Baraka na wenzake walitoka nje ya darasa kwenda kuketi katika viti ambavyo vimejengelewa nje. Alikuwa akifikiria sana. Je, aendelee na masomo au arudi nyumbani? Maana mauzauza anayoyaona ni ya ajabu sana, ni maajabu. Baada ya muda kuisha, kijana Baraka pamoja na wenzie waliweza kurudi darasani. Alichukua daftari lake la hesabu ili aweze kujikumbusha kile ambacho mwalimu alikuwa akiwafundisha asubuhi. Cha ajabu, alikuwa ameandika, lakini alivyofungua daftari lilikuwa halina maandishi yoyote. Ni maajabu. Wakati mwalimu anaandika na anafundisha, aliandika vitu vyote lakini havionekani. Kijana Baraka alighadhabika sana kuona mauzauza yakimletea habari zisizoeleweka hadi katika masomo. Alichukua uamuzi wa kwenda kwa mwalimu mkuu, akamwambia, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Misi Korido.
Welcome.